For watching Weekend Prime and welcome back. Now, the second edition of Ulimbwende wa Kiswahili, an event celebrating the growth and progress of the Kiswahili language, took place today. Organized by the Standard Media Group in partnership with Daraja Bora, the event brought together Kiswahili enthusiasts, educators and students to honor the strides made in promoting the language. Held at the Standard Media Group headquarters along Mombasa Road now, the event saw over 800 students from various schools visit Standard Group, where they had the opportunity to interact with the different platforms under the media group, including Radio Maisha, Spice FM, Berur FM, and KTN Studios. Take a look.
The second edition of Ulimbwende wa Kiswahili provided a platform for students to engage with their favorite radio and TV presenters, while also showcasing their talent through poetry and dance.
Pamekuwapo na utata, migongano na mitazamo mbalimbali kuhusu CBC, hasa kuhusiana na Kiswahili, lakini tunaonyesha umma kwamba Kiswahili kipo, kinaweza kutumikishwa zaidi kwa kuwapa wanafunzi fursa ya kuonesha umilisi wao, kuwatumikisha Kiswahili, wajue kwamba Kiswahili ni jambo la kawaida sana.
CBC imechangia pakubwa maenezi ya Kiswahili, manake Kiswahili ni somo la lazima katika viwango vyote vya elimu katika shule pevu, kila senior school, kila mwanafunzi atafanya Kiswahili. Vile vile CBC imechangia kukuza fasihi ya Kiswahili, manake katika shule pevu kutakuwa na riwaya, tamthilia, hadithi fupi, tawasifu na wasifu.
Kennedy Anduvate, a retired teacher and an events organizer, encouraged parents and guardians to support their children in nurturing their Kiswahili skills.
Kiswahili ndio uwanja wa ajira ambayo ni mpya katika taifa hili. Kwa hivyo katika kutoa hotuba, katika kuchangiana mambo ya kuimba mashairi, katika uandishi wa masuala mbalimbali, hao ndio watakuwa waandishi wa kesho.
Msiwe na wasiwasi na kwa hiyo hatafika sawa.
The young participants also had their moment in the spotlight, presenting creative pieces that highlighted their passion for Kiswahili.
Leo nimejifunza mambo mengi na uwasilishaji wa Wema Uozi umenisaidia na kusoma hilo kitabu na kuelewa vizuri sana.
Nimejifunza mengi siku ya leo kuhusu maigizo ya kitabu tulichochambua mwaka uliopita, Wema Uozi, na pia nimefurahia kutangamana na watu kutoka shule mbalimbali.
Now in its second edition, Ulimbwende wa Kiswahili continues to play a key role in raising awareness and educating the public on the importance of Kiswahili as a unifying language. Ronald Kipruto, KTN.
You see, the students today came here and it was amazing having them. Star Girls, Ruchu, Stepping Stones, Kitengela, Kabarak High School, all here speaking Swahili and also just engaging with them. Really, really nice. Now, the sustainability of HIV